Jamani.
Ila kwa ile ameua.
Yaani ili atanifunga kwa sababu nimecheza michezo mingi limejaa
Ile ameua.
Sitaki visingizio.
usoni. Sio visingizio.
Sitaki visingizio bwana wewe.
Subiri.
Ile amenyonga.
Wewe kubali tu mimi nimekufunga basi.
Ile amenyonga.
Subiri nikutakatie basi.
Utaona utakata wapi? Haya nenda.
Subiri nikutakatie ili ufurahi.
Mama huyo.
Subiri nikutakatie ili ufurahi.
Hata ukasikia kwenye huzuni kiasi gani sio kwa hapo.
Mtaji Mtaji.
Piga mtaji wako.
Mimi sitaki niongeongee sana.
We Mangulu! We Mangulu! Njoo.
Una bahati.
Subiri, subiri, subiri. Nakuja kupiga nyingine hapa.
Una bahati.
Nakuja kupiga nyingine hapa.
Unaona, useme limenijaa usoni hivi. Nani anakuita nani? Mimi nakupiga kimya kimya. Mitaji kama yote.
Wewe, mimi sio fala kiasi hicho. Mimi sio fala kiasi hicho.
Sema wajitukana tena.
Umenipa kazi nimeifanya. Malizia basi tukachukua ile pesa. Ujue tangia siku umeacha kazi, mimi naishi mazingira magumu sana.
Kwa hiyo
Rudi kazini, tuishi maisha kama ya zamani, kipapa.
sikiliza wewe, mpenda pesa alikuwa sio zako. Nikikamatwa nakamatwa mimi, nikifungwa nafungwa mimi, nikipigwa napigwa mimi, na ni hasara kwa ndugu zangu tu. Wewe ushafanya madili mengi sana, unanibadilika. Sasa basi, iwe mwanzo na mwisho kuniletea usengelema wako. Umeelewa wewe fala?
Eh? Mimi?
Poa poa.
Habari yako?
Nzuri.
Ongea na Isi.
Hello boss. Ah, sawa nimekuelewa boss wangu. Poa, haina shida. Namba 6. Samahani dada. Kama utojali. Kwa makini na huyo kaka mchafu mchafu. Nimeona kama mara tano anakuja ofisini kwetu. Wewe kwa naye makini dada yangu.
Hayo mengine hayakuhusu. Jukumu lako lilikuwa ni hilo tu.
Karibu.
Ah, asante. Bila shaka mgeni wangu yuko ndani.
Ndiyo. Yuko chumba namba 6.
Ah, okay.
Kuamini kwamba hata kondomu hujatumia. Ni kiasi gani umepanga kuja kuniharibia ndoto zangu?
Hapana. Kutumia kondomu ni sawasawa na kutumia sabuni chooni, kwa sababu kondomu haina ladha. Nyama kwa nyama ni ina ladha zaidi. Anyway, kwa naomba chukua hii, nunua vocha, tuwasiliane. Naenda kumtibu mgonjwa wetu sasa hivi.
Niache. Malaya mkubwa wewe. Ni wangapi umewafanyia unyama huu? Dokta, yule mgonjwa wetu amefariki.
Nini?
Mgonjwa wetu amefariki.
Ah, okay, sawa. Sasa kama kuna ndugu wa karibu, basi andaa mwili wakabidhi ndugu tayari kwa mazishi. Okay, sawa.
Umeniacha nani kaka? Nilikuwa nakutegemea kaka.
Kilichobaki hapa ni kuandaa taratibu za mazishi, kwa sababu mwili tayari ameshaichukua gari. Pole sana.
Vipi tena Manguru? Nini? Eh? Tatizo nini? Kaka kufanyaje?
Kaka amefariki. Tulikuwa wawili wa kiume.
Manguru, kwa hiyo mazishi lini?
Nilimwambia yule dokta mapema, hakutaka dada. Amefurahi sasa, amefurahi sasa. Sasa mimi siziki nazika peke yake hapa. Nimesizia toka siku nyingi hata kwa daktari. Kwa hataki.
Unanilaumu Bule mdogo wangu, ni kipi sijakifanya? Nini alitaka sijampa? Kila kilichomo ndani ya mwili wangu nilimpatia, lakini toka siku ile mpaka hapa ninavyokuambia, simu zangu hapokei, meseji zangu hajibu. Na hapo unaponiona hali yangu ya kiafya sio njema. Nimeangalia kabisa nahisi nina ujauzito.
Ina maana umeshakutana kimwili na daktari? Ina maana alikuwa anataka rushwa ya ngono? Unataka kusema alikuwa anahitaji akutafune, akuchezee kisha akuteme? Mimi sio fala kiasi hicho dadangu. Sawa, hatujazaliwa na pesa, lakini matatizo kama haya mimi nayamudu. Subiri nikuonyeshe kitu dadangu.
Wewe Mangulu, wewe Mangulu, wewe unaenda kufanya nini?
Tulia. Tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo.
Hiyo hatari utakuja kunitafuta wewe.
Kuna wakati unaweza kumlaumu Mungu kwa nini aliumba jua, lakini ukitazama kwa makini dunia, hapo ndipo unajua kama pasingekuwa na jua, nadhani hata usiku usingekuwepo.
Ushaanza kuonja zako na unakufuru ujue.
Usiku leo nataka tuende sehemu ili tukaonyeshe kwamba hata paka anaweza kugeuka kuwa chui, ila tofauti yake ni umbile tu na ukubwa wake.
Umetisha mwanangu, hapo nakubali.
Yaani mwanangu, una madudu yameingia kichwani, hata sielewi yani. Sijui umeelewa? Sielewi kabisa. Wewe kiongozi, hiyo jenji iliyobakia, hebu wazungushie wana hao bwana. Poa poa.
Karibu. Asante.
Sio mambo yako.
Karibu. Asante. Karibu. Nimeamini wewe hauko sawa na maisha. Halafu unajikuta we nani labda. Ni bora ungeanza kutoa huduma kisha ukapewa huduma. Ila ulichokosea wewe, umeanza kupewa huduma alafu umeshindwa kutoa huduma. Akijua yule chizi, yule chizi akijua yule chizi, humu ndani hautolala, humu ndani hautolala. Sasa ili mambo yasiwe mengi na wasijue kila mtu kijijini hapa na kitongoji hiki, nipe buku, nipe buku.
Makopa, mbona kama unanichimba? Kuna nini labda? Mbona unanichanganya?
Nakuchanganya mimi, nakuchanganya mimi. Hii. Wewe ukoje? Nakuchanganya mimi, mimi nakuchanganya. Sawa.
Makopa, hebu tulia kwanza.
Sitaki, sitaki. Nimekuambia wewe uniambia mimi nimekuchanganya. Mimi naondoka baba, mimi naondoka. Naenda.
Kwa makini na huyo kaka mchafu mchafu. Mimi naona kama mara tano anakuja ofisini kwetu. Kwa hiyo kuwa naye makini dadangu.
Kama unataka mimi nisirudie kazi yako, nenda kama ndio.
Si wanaume sijui tumeumbwaje. Eh? Msichana mrembo kama wewe unakuja kubali kuolewa na nyang'au huyu? Eh? Ulikosea wanaume? Hmm? Sinaongea na wewe. Ulikosea wanaume?
Sasa akina nani? Mbona siwaelewi?
Tulia hivyo hivyo.
Utatujua sina kina nani, tulia hivyo hivyo.
Sasa mwambie huyu fala anailea hii familia. Kama lipo siku nitakuja kurudi kama upepo. Na pia mfikishie ujumbe ya kwamba dada yangu mimi sio dampo. Zile takataka alizotupa kwa dada yangu lazima nahakikisha na ninafidia. Sawa? Wewe ndugu yangu, hakikisha unakusanya hapo kitu kinachouzika kwa haraka. Sawa? Hebu fanya haraka. Wewe nini? Kimya. Mwambie huyu mjinga. Kitendo alichokifanya kwenye familia yangu na hakikisha narudishia mara mbili yake. Sawa? Na akifika hapa mpe salamu ya kwa Dudu Mavi aliingia na inaacha ujumbe. Hebu shika.
Tupo ukweli ukweli wa mwanangu. Kitu cha kutoka hiki mwanangu.
Bwana Makopa.
Unasemaje ambaye wewe unaotafutwa kama mnyamapori?
Unajua Bwana Makopa, hizi kauli zako zinaniacha njia panda. Hivi kwa nini kila siku unaniacha na sintofahamu? Sikia nikwambie, endapo kama nitapatwa na tatizo lolote, tambua ya kuwa mkono wa sheria utakuwa juu yako. Hizi kauli na vitisho unavyonipa, siku moja vitakuja kukubana. Halafu tambua kuwa mimi ni mtumishi wa serikali.
Wewe haunitishi. Na kwa taarifa yako kila kitu kishamwagika. Hata yule anaokupigia simu unashindwa kumpokelea, ambaye ndugu yake ameshafariki, na wale naye ni binadamu vile vile. Alafu unaweza ukawa mtumishi wa serikali na ukafanya ujinga ndani ya serikali vile vile. Ala!
Kumbe ni mwanaume mbaya kiasi hiki. Unajifanya unaingia zamu kila siku, kumbe unaenda kwa mawala zako. Ni mwanaume wa design gani usiojitambua wewe? Hivi una nini wewe? Una kitu gani ambacho kinachokusibu? Sasa kwa taarifa yako, humu ndani vitu vimetoka kwa uzembe wako. Huyu Dudu Mavi ni nani kwako? Hivi kumbe ni mwanaume ni mjinga kiasi hiki? Mimi naongea na wewe, nataka unijibu. Huyu Dudu Mavi ni nani kwako? Nataka uniambie. Huyu Dudu Mavi ni nani kwako? Mimi naongea na mtu anaosikia, siongei na kiziwi. Nataka unijibu. Dudu Mavi ni nani kwako? Nataka majibu yaliyonyooka. La si hivyo hapa tachimbika. Nataka uniambie. Huyu ni mwanamke ni nani kwako? Unafanya ujinga kwa ajili ya utumbo unaofanya? Huyu Dudu Mavi ni nani? Amekuja Dudu Mavi kwa ajili ya uzembe wako.